Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Leo nataka nizungumzie umoja katika ndoa takatifu. Naamini kwamba mwaelewa ni mapenzi ya Mungu ndoa iwe na umoja, na ndivyo Mungu alivyoumba ndoa. Akasema na mwanamme atawacha mama na baba yake wazazi, ataungana na mke wake kwa kudumu, nao watakuwa mwili mmoja. Agano la ndoa takatifu. Alikusudia kuwa na umoja kati ya mtu mume na mtu mke katika ndoa, na ni mapenzi ya Mungu ndoa iwe na umoja. Mungu hakuumba ndoa mahali pa vurugu, kupigana, kuuana, kuchomana visu, kutalakiana na wivu wa mapenzi na mauti. Hapana, yeye alitengeneza ndoa kwa design. Muundo wa mbingu ni umoja katika ndoa. Jambo la kwanza linaloleta umoja katika ndoa liliumbwa na Mungu mwenyewe katika asili ya kuumba ndoa, kwamba mwanamme atapokutana na mke wake katika mwili kufanya tendo la ndoa au mapenzi, kwa lugha ya kujaribu kuiweka nadhifu, alifanya hivyo akiweka umoja katika jambo hilo, kwamba mwanamme anaposhiriki tendo la ndoa na mke wake, hii ni mojawapo ya milango mikubwa ya kufanya ndoa iwe na umoja. Kwa hivyo nagundua kwamba tendo la ndoa lilitengenezwa kwa maksudi ya umoja katika ndoa, maanake kati ya mtu mume na mke, na ni wakati wa ndoa yao kuoana. Hivyo inaitwa tendo la ndoa, haliitwi tendo la vijana au tendo la mabinti, linaitwa tendo la ndoa. Kwa lugha rahisi ni tendo linalotokea tu kati ya mtu mume na mke walioweka agano la makubaliano ya kuwa na ndoa kati yao. Kwa hivyo aina yoyote ya tendo hili na likafanywa katika mfumo wa kutokufungamana na ndoa, kufungua milango kwa ajili ya mapepo, na watu wanaweza kutawaliwa na nguvu za giza sana kupitia matendo ya zinaa. Kwa lugha rahisi, ikiwa ni mke na mme wanatenda jambo hili, kwao haina utawala wowote wa nguvu za giza. Lakini mtu akifanya jambo hili ikiwa si ndoa takatifu, moja kwa moja anajiingiza chini ya utawala wa nguvu za giza, mfano uzinzi, uasherati, ukahaba, ulawiti, usagaji, ufiraji na mambo mengi, pamoja na punyeto na mambo kama hayo yanasababisha mtu kuwa chini ya nguvu za giza. Kwa hivyo ni lazima uelewe kwamba katika mfumo wa Mungu kuumba ndoa, aliweka tendo la ndoa kama kigezo mojawapo cha umoja. Kwa hivyo tendo la ndoa likikosekana katika ndoa au kule kujamiiana kati ya mtu mume na mke ikatoweka kabisa, isiwepo katika ndoa, ni hatari, kwa sababu ndoa inaweza kuondolewa umoja, kwa sababu jambo hilo ni mojawapo ya vyanzo vya umoja katika ndoa na limetengenezwa katika lile agano la ndoa, the covenant of marriage, lile agano takatifu la ndoa takatifu. Haleluya. Na onyo ni kwamba usitoke nje ukalala na mtu mme na mke kama sio mke wako au sio mme wako. Ukifanya hivyo unaleta madhara ya kiroho kwako na unaweza kuruhusu nguvu za giza, na hasara yake ni kubwa sana katika maisha yako. Kwa hivyo itunze ndoa, ilinde ndoa, iheshimu ndoa, heshimu agano la ndoa, kwa sababu katika agano hilo la ndoa kuna umoja wa ndoa umetengenezwa ndani ya jambo hilo. Haleluya. Na ndio maana ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu nisikia mwenzangu alifanya hivi, alitoka na dada mwingine, nasikia mume wangu alimchukua mwanamke mwingine akafanya hivi, mke wangu nasikia alifanya hivi, nilimfuatilia nikagundua na mahusiano na wanaume wengine. Unakuta watu wamepigana, ni kwa sababu katika hilo jambo Mungu aliweka umoja. Hivyo kukitokea itilafu inayogusa tendo la ndoa, ndoa nyingi huvunjika kwa sababu ndani ya hilo kuliumba umoja. Si umenielewa kweli, mtu wa Mungu? Kwamba ndani ya hilo tendo la ndoa Mungu aliumba umoja.
Kwa hivyo ikitokea mtu anacheza na watu wengine, anafanya mambo hayo na watu wengine, anashiriki, ana uhusiano wa kimapenzi, watu wanakufa, watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Ni kwa sababu ndani ya hilo tendo la ndoa Mungu aliumba nini? Umoja. Kwa hivyo ni marufuku kufanya uzinzi, uasherati ukiwa kwenye ndoa. Ni makosa makubwa sana, kwa sababu moja kwa moja unaondoa umoja katika ndoa. Na kule kuto kutii pia lile agano la ndoa inaweza kusababisha ukawa chini ya mapepo au ukapagawa na wafalme wa giza, nguvu za giza, mapepo wachafu katika ulimwengu wa roho wanaweza wakakupagaa kupitia kutolitii agano la ndoa, ukalala na mtu mme au mtu mke kinyume na utaratibu, kwa maana bila ndoa inaweza kusababisha ukatawaliwa na nguvu za giza. Mimi ni shahidi wa kuombea watu wengi, kukutana na watu wengi, kushauri watu wengi ambao kwa kweli wanapata mateso kwa sababu walifanya mambo ya namna hii na hawakujua kwamba unaweza kufurahia zinaa, lakini nguvu za giza zitakazofanya kazi maishani mwako kupitia tendo hilo ni ajabu, zinaharibu watu wengi sana. Mungu akusaidie ujiheshimu na uheshimu ndoa na uheshimu mwili wako, kwa sababu ni hekalu la Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Na kwa wanandoa ninafundisha na kusema tendo la ndoa ni chanzo mojawapo ya kuleta umoja katika ndoa. Kama jambo hilo likitoweka, lisiwepo au lisiwe na furaha kwenu au lisiwe sehemu yenu, basi hiyo ndoa iko hatarini sana, kwa sababu limeumbwa na Mungu katika ndoa kwamba lipo na linaweza kusababisha umoja kuwepo katika ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inaonyesha kwamba likikosekana linaweza kusababisha kukosa umoja. Umoja unaweza ukatoweka katika ndoa ikiwa jambo hilo linaweza kukosekana. Lakini si hayo tu ndiyo mambo yanaweza kusababisha umoja katika ndoa. Nitaje mambo mengine ambayo Mungu anayaandika na kuyaorodhesha kwamba yanaweza kusababisha umoja ukawa katika ndoa. Jambo linalofuata ni upendo. Waefeso 5 mstari wa 25 hadi 32 inasema wazi, upendo ni jambo ambalo linaweza kusababisha umoja ukawepo katika ndoa. Umoja ukawepo katika ndoa. Upendo imetajwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5. Tutaanza mstari huo wa 20 na wa 25. Waefeso sura ya 5 tunaanza mstari wa 25. Sura ya 5 mstari wa 25. Waefeso 5 sura ya 5 mstari wa 25 hadi 33 inasema hivi: Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao wapende wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa ni tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena kwa habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mkewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mkewe asikose kumstahi mumewe. Kwa hivyo unaona kwamba ni sharti, ni agizo la Mungu katika kuidumisha ndoa. Kama mwanaume unaiombea ndoa, maliza maombi ukampende mke wako, kwa sababu Biblia haikusema umuombee mke wako, ilisema umpende. Kwa hivyo wanaume msikilize, mambo ya kuomba na kunena kwa lugha peke yake na kusema Mimi namuombea mke wangu, nanena kwa lugha, mambo yako vizuri, ni uongo. Biblia imesema umpende mke wako. Kwa hivyo maliza maombi yako, funga umalize na kufunga na kuomba, soma Biblia maliza. Lakini ukifika kwenye eneo la mke wako, unatakiwa umpende. Kwa hivyo wanaume wameagizwa kuwapenda wake zao, na hii ni mojawapo ya vitu ambavyo vitafanya ndoa iwe na umoja. Na nisikilize vizuri, mwanamke usiolewe na mtu aliyekutamani tu umbo lako, saizi, sura, usafi, akatamani hayo tu na akatamani awe nawe kwa sababu tu ya tendo, lakini hakupendi. Ni makosa makubwa sana. Wanaume wameambiwa wawapende wake zao. Kwa hivyo ukimpenda mke wako kama umemuoa, ni dalili mojawapo kwamba umoja utakuwa katika ndoa hiyo. Na hivyo nafundisha kwa Bwana mwenyewe kwamba ameagiza, amefundisha wanaume wawapende wake zao. Vijana, binti, mwanamke yeyote, usiolewe na mwanamume asiyekupenda. Ni kosa kibibilia. Mtu anaweza akakutamani kwa sababu ya umbo lako, sura, akakuchukua, lakini hakupendi. Ndio maana utasikia anatembea na wanaume wengine, anawachukua wanawake wengine, anawachukua wanawake wengine. Tatizo ni kwamba hakupendi. Mtu akikupenda hawezi kufanya mambo kama hayo. Kwa lugha rahisi imeandikwa, waume wapendeni wake zenu, na hiyo ni lango la umoja katika ndoa. Kwa hivyo upendo wa wanaume kwa wake zao inaweza kusababisha ndoa ikawa na umoja. Hivyo hata maombi yakifanyika, upendo uwepo kati ya mtu mume na mke. Na kwa wale ambao mnataka kuoa, hakikisha unampenda huyo mwanamke kabla ya kumuoa. Kama humpendi usimuoe, utamsumbua na utamtesa maisha yake yote. Na mwanamke, usikubali kuolewa na mwanamume ambaye hakupendi, na unaweza ukajua tu huyu mtu hakupendi. Utaelewa mambo haya. Sina muda wa kuchambua kwa sasa, lakini ni vizuri kuzingatia kigezo cha upendo katika kuolewa na mwanaume wa aina fulani. Na wanaume wote mliooa ni watumishi wa Mungu, ni watu katika makanisa ya Mungu, mwili wa Kristo. Hakikisha kigezo hiki unakidhi, umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Ukifanya hivyo, ndoa itakuwa na umoja. Jambo lingine, mawasiliano mazuri. Ndoa inaweza kudumisha umoja tu ikiwa kuna mawasiliano yaliyo mazuri. Maongezi, SMS, ujumbe unaotuma kwa mke wako au mume wako, uwe unanawiri vitu vizuri, umekolea munyu, mambo mazuri, Mambo ya upendo, mambo ya wema, uzuri, kumsifu mwenzako naye akikusifu, kumshukuru mwenzako naye akikushukuru. Mambo hayo lazima yawe katika ndoa. Mawasiliano yenye mazuri, mawasiliano ambayo hayana fujo, hayana vita, hayana kudharauliana, hayana kutafiti tafiti, hayana kuchunguzana. Mawasiliano mazuri yanaweza kusababisha ndoa ikawa na umoja. Kwa hivyo mawasiliano ni jambo kubwa sana, zuri, la muhimu, la msingi katika kudumisha umoja wa ndoa. Bila mawasiliano mazuri yenye SMS, kupiga simu, ujumbe, taarifa njema, mambo mazuri, zawadi kupitia mawasiliano, nitakuletea hiki, aniletee hiki. Hayo mambo, mawasiliano ambayo ni mazuri yanakuwa ni chanzo cha umoja katika ndoa. Kama mawasiliano ni mabaya, hakika hiyo ndoa haitadumu. Nikwambie ukweli, mawasiliano yameua ndoa nyingi, mawasiliano mabaya, SMS za mapenzi kutoka kwa wanawake wengine na wanaume, simu ambazo zina fujo, zina vita, kutishiana, simu ambazo zimejaa kutokuaminiana, uko wapi, unafanya nini, mbona sisikii, vitu kama hivyo. Haya maneno, mawasiliano ambayo ni mabaya yamevunja ndoa nyingi sana. Kwa hivyo ndoa kuwe na mawasiliano yaliyo mazuri ili ndoa iwe salama. Nitasoma Mithali 15 mstari wa kwanza. Mithali 15 mstari wa kwanza. Sema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ukisema maneno ya upole kwa mke wako au mme wako, maneno yenye upole, hata kama mtu alikuwa amekasirika au umemkosea, anayeyuka, anajua ni ubinadamu, anarudi kwenye hali yake. Maneno ya upole, majibu, unapoulizwa kitu na mme wako au mke wako, Unajibu vipi? Majibu haya ya upole yanaweza kugeuza mbali hasira. Huenda mume wako alikuwa amekasirika au mke wako kwa jambo fulani. Ukimjibu vizuri au akikuuliza jambo mwenzako ukajibu vizuri kwa upole, inageuza mbali hasira ambayo ilikuwa imejaa katika moyo wa mtu. Kwa hivyo mawasiliano yana nguvu sana katika ndoa. Ukifanya mchezo kwenye eneo hili, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu maneno makali katika vinywa, maneno yasiyo na upole, yenye fujo, yenye shida, yenye kuteta. Hayo maneno yameharibu ndoa nyingi. Na bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Wakati mwingine maneno yanayoumiza yanachochea ghadhabu. Mtu anaweza kufanya kitu kibaya kwa sababu ulimjibu vibaya, ulimjibu vibaya mume wako au mke wako, akafanya maamuzi ya kutoka kwenye ndoa, akafanya maamuzi kwamba muachane, akafanya maamuzi mabaya. Wengine wanaua, wengine wanapiga, wengine wanajeruhi, wengine wananyonga. Kuna vitu vinatokea kwa sababu tu ulimjibu mtu vibaya. Hebu jifunze kwamba mawasiliano mema katika ndoa yanaweza kuleta faraja na ushindi katika ndoa. Maneno yanayoumiza moyo, yenye uchungu, yenye ukali, yenye kumkejeli mtu, kumwonyesha hafai, hayo maneno ndio huwa yanaharibu ndoa na kuchochea ghadhabu. Unasikia watu wamepigana, lakini hawajawahi kujifunza ngumi popote, ila wamepigana. Maneno makali, maneno yanayoumiza moyo. Na kama kuna kitu ambacho huumiza watu kwenye ndoa ni maneno. Unaweza usimuumize mtu kwa kumpiga, lakini ukishamuonyesha mtu dalili ya kutomwamini, maneno yanaonyesha haumwamini, maneno yanayoonyesha kwamba haumjali, maneno yanayoonyesha kwamba si kitu kwako, ni bure, hafai, hastahili. Haya maneno huumiza sana. Maneno yanayoonyesha kwamba una hasira na yeye, kuna kitu hakufanya kizuri, lakini umetumia lugha mbaya. Hii inaumiza moyo, na hakuna kitu kinavuruga ndoa nyingi na kuondoa umoja kama maneno yanayoumiza. Hivyo angalia sana maneno unayozungumza kwa mke wako na kwa mume wako. Angalia hayo maneno, yanaweza kuumiza na mwishowe yakaondoa umoja katika ndoa. Fikiria umwambie mwenzako hufai. Fikiria umwambie mwenzako mjinga, na ni mume wako au ni mke wako. Fikiria umwambie usingeolewa na mimi. Fikiria. Hivyo vitu vinaweza kuumiza, na ombi langu ni kwamba uwe makini sana katika jina la Yesu, kutokutumia maneno ya kumuumiza mwenzako, maana maneno hayo huwa yanaondoa umoja katika ndoa. Ukisoma mstari wa 25 pia, sura ya 25 kitabu cha Mithali, sura ya 25 mstari wa 15, 25 mstari wa 15 inasema, kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa, na ulimi laini huvunja mfupa. Haleluya. Anaposema ulimi laini, hainazungumzia maneno laini, maneno ya upendo, maneno ya furaha, maneno ya kumvuta mtu, maneno ya kumsifu mtu, kumuonyesha anafaa, ni malkia, ni mfalme huyu, ni mpendwa wa moyo wangu. Maneno haya yanasababisha mtu aelewe na anaweza kulainika kama mfupa kwa sababu ya maneno mazuri, ulimi ambao umenyooka. Sasa watu wengi wana maneno makali, maneno yenye kuumiza, na ni vyema kuelewa kwamba ukilainisha ulimi wako, kwa maana maneno uyasemayo yanamvuta mwenzako, yanampa faraja, yanampa furaha, yanampa raha, amani. Maneno hayo yanaweza kuwa ni chanzo cha umoja katika ndoa yenu. Wakati mnatumia maneno makali, ni kama mifupa mikavu, sio mifupa laini tena. Haleluya. Anasema kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa, na ulimi laini huvunja mfupa. Ulimi ukiwa laini unavunja mfupa, maana hata kama mtu ni mgumu, hata kama mtu haelewi, hata kama mtu anaonekana hafai, ukatumia ulimi laini, maneno laini, mtu anaonyesha, anajiweka kwenye nafasi ya kufaa, anaweza kuahirisha mipango yake yote ya safari, kwa sababu kwa maneno umezungumza tu yamemvuta akafurahi na wewe. Haya maneno yanatakiwa kwenye ndoa ili kudumisha umoja. Jiulize wewe unaongeaje kwenye ndoa? Unapoulizwa swali, unapoongea na mke wako au mume wako, huwa unaongea vipi? Na ndio maana unaona wanawake wanapenda kusikia umesema nini.
Sisi tunatumia macho kuona tu, namuona, unamuona ni mzuri, inatosha. Lakini wanawake wanataka kusikia unachokiongea. Ukimwambia kila siku nakupenda, kila siku wewe ni mzuri, unapendeza, umeendelea kuwa na sura njema, maneno ambayo wewe ni mtu wa Mungu mzuri, hakika unampenda. Yaani akisikia maneno ya namna hiyo anaimarishwa, anasikia ni salama sana, kwa sababu ya maneno laini, maneno ambayo yanaonekana kwamba yanakwenda kumlainisha. Haya maneno yanaweza kufanya ndoa iwe na umoja. Hakikisha kwamba unatumia maneno mazuri katika ndoa. Hebu nisome pia habari ya maneno katika Biblia Takatifu, Mithali sura ya 12. Mithali sura ya 12, tuone inasema nini 17. 17 hadi 19. Atamkaye maneno ya kweli hufunua haki. Ni vizuri kuwa mkweli kwenye ndoa, mtadumisha umoja. Mkidanganyana na kuambiana uongo hamfiki mbali, bali shahidi wa uongo hutamka hila. Shahidi wa uongo. Usijaribu kusema maneno ambayo huyajui kwenye ndoa yako, huyafahamu. Mtu kakuletea taarifa kutoka wapi, unaanza kusema kwamba mume wako nilimkuta mahali fulani, alafu unaanza kuyafanyia kazi hayo. Ushahidi wa uongo. Usifanye mambo kama hayo. Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga. Kabla hujaongea na mwenzi kwenye ndoa, mme au mke, kabla hujaongea na mke wako au mume wako kuhusu jambo fulani, fikiri wakati mwingine. Usiwe mwepesi wa kuongea tu. Usiwe mwepesi wa kuongea. Ni vizuri unene kwa kufikiri, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Mtu akiwa anaongea maneno ya haki, maneno yaliyonyoka, maneno ya kimungu, maneno yenye uzuri wa njia iliyonyoka, hakika kunakuwa na jambo zuri katika hiyo, na anasema kwamba ni afya. Ukiwa na maneno ya haki, maneno ya kubariki, maneno ya kutia nguvu, maneno ya kuinua mtu, maneno ya kumuonyesha kwamba hakika Bwana yu pamoja na wewe, wewe ni mshindi, ni mwanamke shujaa, ni mwanamume mwenye akili, mwenye ufahamu. Maneno haya ni afya. Fikiria kila mahali unapokuwa unaambiwa haujui kuosha vyombo, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, wewe ni mchafu. Fikiria haya maneno, unafikiri utakuwaje na afya? Hata kama unakula pilau kila siku, unakula vyakula vizuri, hauwezi kuwa na afya nzuri. Utadhoofika sana kwa sababu ya maneno. Hivyo maneno ya ulimi wa mwenye haki ni afya. Mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Ukiambiana uongo, ndoa haidumu. Na hata kama umetenda dhambi, umekosea kwenye maisha yako ya ndoa, hebu mwambie mwenzako ukweli. Mwambie mke wako ukweli, mwambie mume wako ukweli. Japo kuna watu ukiwaambia ukweli ndio wataharibika, lakini ni vyema umesema ili usijifiche yakafichuka kwengine. Haleluya. Ni vizuri kuwa mkweli katika ndoa na utadumisha ndoa. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu mwanaume ameishi kwa uongo miaka 7, anamwambia mke wake kwamba wewe ni wewe peke yako, ni wewe nimekuoa. Kumbe ameshaoa mwanamke mwingine, yuko mahali kwingine. Mwanamke naye anasema ni wewe peke yako ndio mpenzi wangu, ndio mume wa pekee. Unakuta paka wengine ni wake za watumishi, lakini anafanya uzinzi, ana mahusiano na wanaume wengine ambaye anahusiana na ndoa. Lakini kwa sababu ya mambo haya, kuna kitu ambacho kinaitwa uongo, hamtaweza kudumu. Hivyo maneno ya uongo haya yanasababisha tu kwa muda sio mrefu hiyo ndoa itaharibika, itavunjika. Ukitaka ndoa idumu, uwe mkweli. Hata ukikosea, sema ukweli. Sema ukweli kwa mume wako, sema kweli kwa mke wako, sema kweli kabisa katika ndoa, sema kweli kuhusu maisha yako. Ukiwa na udhaifu wa afya pia sema, ukiwa na udhaifu wa kiakili sema, unielewe mwenzangu, niko hivi, kuna shida hii. Umepata matatizo ya kiafya, ongea, sema ukweli. Haya mambo ya kusema kweli ni ya faida sana katika kuidumisha ndoa. Maanake umoja unadumishwa pia na kusema kweli katika ndoa. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza kusababisha ndoa ikawa na umoja ni kule kuishi sawasawa, kuishi maisha ya kiroho matakatifu. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuishi vibaya. Yaani nafikiri unanielewa. Hakuna kitu kibaya kama kuishi vibaya. Inatakiwa uishi sawasawa, kimaadili, kiroho, kimungu. Acha dhambi, acha uasherati, acha ukahaba, acha wanasema Kitanzania michepuko. Acha mambo kama hayo. Acha kutoka nje ya ndoa. Acha kuangalia mikanda michafu ya pornografia, mikanda ya ngono. Achana na hayo mambo ya ovyo. Usijiingize kwenye dhambi, usijiingize kwenye uchafu. Acha mambo machafu, usijiingize kwenye mahusiano na mtu mwingine wa kiume au wa kike huku huku kwenye ndoa nyingine. Ni makosa makubwa sana. Ishi maisha yaliyonyooka kitabia. Tabia zako zikinyooka, nikwambie tu ukweli, na Mungu atasababisha ndoa iwe salama. Umoja utakuwepo katika ndoa ikiwa tabia zako zimenyoka. Hebu soma kitabu cha Mithali 11 mstari wa 16. Anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Watu wakali hushika mali siku zote. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Sasa kama mwanamke ana adabu, anavaa vizuri, anaongea vizuri, anaishi vizuri, maisha yake hayana maneno ya kuropoka, hana maneno machafu kinywani, ni mwanamke mwenye adabu, huwa anaheshimiwa. Kila mtu anasema huyo mtu ni mwema. Hata ukisema kitu kibaya kuhusu huyo mwanamke, ukamwambia mume wake au ukaongea popote, watu wanakunyamazisha, wanakuambia hapana, twamjua huyo mtu ni mwema, ni mtu wa kuheshimiwa, ni mtu wa maadili. Kwa hivyo mwanamke akiwa na adabu, hakika anaheshimiwa sana. Na ndivyo ilivyo kwa mwanamume. Ukiwa tu na adabu, watu watakuheshimu, watasema huyu ni mume wa fulani, maisha yake yamenyoka, amekaa kwenye mstari. Ukiwa mtongozaji, mwasherati, mkahaba na mambo kama hayo, unakosesha heshima ya maisha yako, na hivyo inaweza kuondoa umoja katika ndoa. Jambo lingine ambalo linaweza kusababisha umoja ukawa hapo kwenye ndoa ni kule kufanana, ni kule kufaana na kule kuendana. Kule kufaana, kufanana na kuendana. Kumbuka Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na 22, Mungu alisema haikumpasa huyu mwanaume kuwa peke yake, bali atamtengeneza mtu, atakumtengenezea mtu atakufanana naye. Kwa hivyo swala la kufanana pia linaweza kusababisha umoja ukawepo. Sio vizuri kufuata sura ya mtu, sio vizuri kufuata umbo la mtu, sio vizuri kufuata tu heshima za kibinadamu ukakosa kugundua kwamba ndoa ni kufanana kitabia, kiroho, kimtazamo, kimaono, fikra. Lazima haya mambo yazingatie. Kule kufanana ni umoja wa ndoa. Ndio maana Mungu alisema nitamtengeneza mtu wa kufanana naye. Kwa lugha rahisi, kama mtafanana umoja utakuwepo. Msipofanana, wewe fikiria umevaa kiatu namba 6 kwenye mguu mmoja, mguu mwingine umevaa kiatu namba 12. Sasa itakuwaje? Mwili mmoja, viatu viwili tofauti. Na kumbuka amesema mtakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo jambo la kufanana ni la msingi sana. Epuka kuangalia sura, epuka kuangalia maumbo ya watu, uzuri, weusi, sijui vitu gani hivyo. Epuka sana mali, fedha, ana utajiri sijui kiasi fulani, nikiolewa naye nitaishi vizuri, nikimuoa nitapata pesa, maana ni meneja wa benki. Nataka niseme hayo mambo hayawezi kuleta umoja kwenye ndoa. Na umoja unaozingatia mali na maungo na viungo na vitu kama hivyo haudumu. Ni kwa muda mfupi hiyo ndoa itakuwa na shida. Kwa hivyo umoja wa kweli unatokana na hii asilia hii inayozungumzwa ya kufanana, kuendana na kufaana. Haleluya! Kuendana, kufanana na kufaana. Hivyo vitu vinaweza kuleta tija sana na vina nguvu sana katika kudumisha umoja wa ndoa. Haleluya. Jambo lingine ni kutii. Utii ni jambo ambalo Mungu ameliweka, na utii unatokana na nini? Mungu ndiye aliamuru kwamba wanawake wawatii waume zao. Nisikilize vizuri. Wanawake wawatii waume zao. Sasa hiyo ina nguvu sana. Waefeso 5 sura ya 22, Waefeso 5 22 hadi 24. 22, Waefeso 5 22. Enyi wake watiini waume zenu kwa kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, na Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwamba mwanamke usipomtii mume wako katika Bwana, Sio kwamba akikwambia unywe pombe utii kwa sababu ni mume wako, akikwambia kalale na mwanaume mwingine ulete pesa tule, hapana. Akikwambia amua unavyoweza kuamua uende au usiende, nasema kama mume wako anakuagiza jambo la kibinadamu au ni la kiroho au ni la kimaisha na ni jambo jema, tii, fuata, fanya. Utii kwa mwanamume unaweza kuleta umoja katika ndoa, maana hakuna kitu ambacho wanaume hawapendi kama mwanamume kumtawala, mwanamume kuwa juu, kuwa mwanamke kuwa juu. Anasema ni msemaji sana, ndio wa kusikilizwa katika nyumba, anakuwa kama kichwa cha nyumba. Hapana, hakuna mwanamume asiyependa hilo, hata mimi nayezungumza na mafuta yote ya kimungu, hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo mwanaume yeyote ameumbiwa kwamba mwanamke amtii. Kwa hivyo ukiolewa, ukitaka umoja udumishwe kwenye hiyo ndoa, hakikisha unamtii mume wako. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Tii mume wako, mtii. Maana ya kutii ni kukubali, kusikia, unakubali na kutenda ulichoambiwa. Utii ni bora. Usionyeshe una mabavu, una nguvu, una fedha, una uchumi, una nini. Wewe ni mtumishi wa Mungu, si ni mchungaji, ni nabii, ni mtume. Bradi kwamba wewe ni mwanamke na ni mke wa mtu. Mtii mume wako. Unaweza kuwa umeokoka, yeye ni mpagani. Mtii mume wako, atabadilika. Ukimtii tu, akiona uwezo huo wa kumtii upo, siku moja ataweza kusadiki imani yako, atajua hii imani ni sahihi. Nimekutana na wanawake wengi ambao wanasema wanamjua Mungu. Ukienda kwenye nyumba zao ni taabu, ni shida, kwa sababu hawana uwezo wa kutii waume zao. Wao ndio kila kitu, ndio sauti, ndio kila kitu. Ni makosa makubwa sana kibibilia. Utii unaweza kuleta umoja katika ndoa, na utii unatoka kwa wanawake kwenda kwa wanaume. Maanake wanaume ndio wanatakiwa uwatii katika ndoa. Umtii mume wako. Mume wako hawezi kukutii katika ndoa, hilo halijaandikwa. Na pia upendo. Upendo nilivyosema, anayempenda mwanamke ni mwanamume. Kwa hivyo cha kwanza lazima mwanamume ampende mke wake, alafu mke wake amtii. Umoja unadumishwa katika ndoa kama Bwana aishivyo. Jambo lingine, uaminifu na uadilifu. Zaburi 101 mstari wa 6, uaminifu na uadilifu. Uaminifu ni nini? Kutokubadilika. Uaminifu ni nini? Ni kusimamia kile ulichokisimamia kuanzia mwanzo bila kubadilika. Uaminifu ni nini? Ni kujitoa kwa ajili ya mwenzako. Huo ni uaminifu. Haleluya. Kuwa mkweli ni uaminifu. Kuwa na msimamo usiobadilika, huyu ni mwaminifu. Ulipoapa kwamba ni agano la ndoa takatifu, libaki vile vile, usichepuke, usiende kwa wanaume wengine au wanawake wengine, usivuruge maisha yako. Huyu ni mtu mwaminifu. Kwa hivyo uaminifu unaweza ukadumisha ndoa, umoja wa ndoa. Umoja wa ndoa unaweza ukadumishwa na uaminifu. Kama nyinyi ni waaminifu, hiyo ndoa itadumu. Kwa sababu hata hivyo waelewa kwamba ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu watu sio waaminifu. Tanzania wanaita michepuko. Watu wengi wanafanya mambo ya kihuni kwenye ndoa, na hii inasababisha mambo haya kuwa yalivyo, kwamba watu wengi ndoa ni mbaya, ndoa zimevunjika kwa sababu ya kukosa uaminifu. Mtu anaoa mke mmoja, anaishi naye kidogo, anakuta wadada wengine mabinti kule, anaanza kutoka nje ya ndoa, anaoa mwanamke mwingine, anaweka sehemu nyingine. Hivyo vitu haviwezi kudumisha umoja kwenye ndoa. Kwa lugha rahisi, unatakiwa uwe mwaminifu, uwe mwaminifu katika ndoa ili Mungu aweze kudumisha, ili umoja upate kudumishwa katika ndoa hiyo. Na nimesema uaminifu unaweza kuleta umoja kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu unakuwa mkweli, unaweza kujisimamia, unasimamia jambo ulilolisema, ulilolianzisha, unalisimamia mpaka mwisho, hauna ujanja. Mtu mwaminifu hana ujanja, hana njia za kona kona, simu yako haina shida, mawasiliano yako hayana shida, mitandaoni hauna shida. Ni mtu mwaminifu, ni mtu uliyenyoka. Haleluya. Hii inasababisha umoja kuwepo katika ndoa. Alafu pia uadilifu. Lazima uwe mtu waadili, usiyependa rushwa, usiyependa mambo ya uzinzi, uasherati, ufisadi, uchafu uchafu. Uwe mtu mwadilifu, mwenye nidhamu, mtu mwadilifu. Ukiwa hivyo, hakika utailinda ndoa yako katika umoja, na umoja utadumu sana katika hiyo ndoa. Zaburi 101 mstari wa 6 inasema, macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami, na yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Kwa hivyo uaminifu Ni dira sana katika maisha ya ndoa. Mtu akiwa mwaminifu na mwadilifu, ndoa itakuwa na umoja. Na mwanamume na mwanamke akiwa katika hali hiyo ya uadilifu, mwanamume akawa katika hali hiyo, mwanamke akawa katika hali hiyo, hakika hiyo ndoa imepona. Hiyo ndoa imepona katika jina la Yesu. Alafu jambo lingine, kuombeana katika ndoa. Mnapoombeana katika ndoa, mme anakuombea, mke anakuombea, vitu kama hivyo. Mnapoombeana katika ndoa, hakika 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 hiyo ndoa itadumu, kwa sababu ndoa huwa zina vita vya kiroho pia. Mfalme wa giza hupambana ili ndoa zisidumu. Mashetani hupigana, hurusha mishale, husababisha namna ya kuanguka, husababisha malango ya kuharibu watu, vitu kama hivyo. Nguvu za falme za koo za ambazo watu hawakukaa kwenye ndoa hupigana na ndoa za watu. Sasa namna ya kuombeana ni nzuri pia, muombeane. Mke amuombee mume wake sana, na mwanamume pia amuombee mke wake, na kuiombea familia nzima. Mkikaa katika maombi, watu wa rohoni kuombea.